Mzee wangu Kimbwembwe.
Baba, marhaba.
Shikamoo.
Habari?
Nzuri, karibu sana.
Habari, asante.
Habari ya kule njia nne Somanga?
Njia nne salama, tujambo sana.
Mama shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Asafi.
Ulifika salama?
Nifika salama mamangu.
Tunashukuru.
Na nimefurahi sana mmekuja kuungana nasi.
Ndiyo.
Nashukuru nasi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa mila na desturi zetu za watu wa Kilwa,
Ndiyo. Ndiyo.
kwa pamoja kama nilivyokuambia wakati uko nyumbani pale unakwenda kukagua barabara, tukupe zawadi mwanetu, tukupe zawadi waziri wetu, tukupe zawadi mkombozi wetu, baada ya kutoka Dar es Salaam kufika katika eneo letu wakati tumepata na matatizo makubwa ya mafuriko ya maji na madaraja yamekatika.
Ndiyo. Asante sana baba. Asante. Asante. Asante baba.
Lakini pale ulikaa kwa siku 5 mpaka 6. Ulipita baharini kutoka Somanga kwenda Kivinje usiku. Lile tendo ni la ujasiri mkubwa sana, na yale uliyafanya kwa mapenzi yako kwetu.
Asante.
Kwanza tunasema Mungu akulipe malipo ambayo yeye anajua Mungu, kwa sababu kayaona yote uliyoyatenda. Tumeamua kukupa zawadi hii ya kuku kwa niaba ya watu wa Kilwa wote.
Amina.
Pokea zawadi kwa uwajibikaji wako, kwa huruma yako. Ulifika mpaka nyumbani kwangu wakati unakagua barabara ya Kipatimu. Tendo la kutembea kwa miguu wakati wanakuona wananchi wamefurahi sana. Zawadi yako pokea kutoka kwa wananchi wa Kilwa.
Asante sana baba.
Asante.
Asante sana baba.
Tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Kilwa tunamshukuru sana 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 kwa kulitatua tatizo lile kwa masaa 72 kama ulivyoahidi, kwa sababu maagizo yale manake yalitoka kwa rais, ukawa nayo wewe na wewe ukatufikishia.
Ndiyo.
Ametuthibitishia kwamba ana uwezo wa kuongoza nchi na sababu ya kuongoza nchi anayo. Tena Tanzania na nje ya Tanzania imetambua uwezo mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Najiandaa kumpa zawadi, lakini si peke yangu, lazima niende nyumbani nikawaulize wenzangu nini tumpe Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa leo sijui watakayosema wananchi kule, ila tupelekee salamu, tuna zawadi yake tunaiandaa.
Amina.
La mwisho, maagizo yote uliyoyatoa katika mkoa wa Lindi yanatekelezwa. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera mwenyekiti wa chama, madiwani na wabunge wa CCM. Mkuu wetu wa mkoa ametuonyesha uzalendo kama ulivyotuonyesha wewe. Mkuu wetu wa wilaya ulikuwa naye kwenye boti.
Ndiyo.
Diwani, mwenyekiti wetu wa chama wilaya ulikuwa naye kwenye boti. Kuna kila sababu ya kukizungumzia matendo mema yanayotendwa na Chama cha Mapinduzi mchana sio usiku. Asante sana.
Asante sana baba. Mzee Kimbwembwe na mamangu nawashukuru sana.
Ndio.
Mmenipa bonge ya surprise.
Ndio. Tena ngoja nimtoe, maana hiyo inaonekana kifuko tu, anasema sio jogoo yule, waone.
Alafu mzito kweli kweli, eh?
Jogoo huyo baba, huyo jogoo. Jogoo wa kwanza nilimpa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa heshima.
Ndio.
Jogoo wa pili na kukabidhi Mheshimiwa Bashungwa kwa heshima. Tena heshima iliyotukuka.
Asante baba. Asante baba.
Kama ilikuwa karatasi basi ilikuwa ya PhD. Umemaliza, kinachofuata baada ya PhD ni cha mbele katika mambo ya kusoma soma. Ukishatoka kwenye PhD unapewa kitu gani tena? Masters na PhD kubwa yepi?
PhD.
PhD. Sasa hii hata kuliko PhD heshima hii.
Amina, amina. Asante sana mzee wangu Kimbwembwe almaarufu kama mzee wa jogoo, na mama, nawashukuru sana kwa hii surprise.
Sawa. Ndio.
Lakini yote haya tunayafanya katika kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Alinituma Kilwa kipindi mawasiliano yamekatika, ndani ya masaa 72 akatuwezesha fedha za dharura.
Ndio. Ndio.
Kwa nawashukuru sana wana Kilwa, wana Lindi kwa kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio.
Fedha za dharura alizotupa na sisi tumwahidi tutaendelea kuwatumikia Watanzania kwa kujituma.
Ndio.
Niwashukuru sana kwa zawadi hii, kwangu mimi ni zawadi kubwa sana.
Ndio. Nashukuru nami.
Na mke wangu kwa vile yuko hapa Dodoma, hii nitampelekea nikimaliza bajeti ya nipate supu na jogoo mzito kweli kweli.
Ndio. Ndio. Pata supu, pata supu. Na wajukuu zangu wapate supu, asante.
Asante baba, asante sana, asante, asante, asante.
Asante mamangu, karibu sana. Karibu. Lile benchi iliyokatika nitakuja nitengeneze lingine.
Utakuja kutengeneza lingine. Na mimi nimeliacha pale pale lile.
Nitakuja nitengeneze lingine.
Nimeliacha pale pale mpaka utakapokuja tena, utakapofanya marekebisho, utanitengeneza.
Sawa.
Nashukuru sana.
Amin.
Liko pale pale.